Yule kamanda mkuu akasema, hongera Barbara kwa kazi nzuri uliyoifanya. Sasa ninaamini maneno ya kamanda wako mkuu wa kule Kigoma aliyenieleza kuhusu uhodari wako. Hongera kwa kazi nzuri. Mara Chris akaanza kulia huku akilalamika kwa kusema, Barbara, wewe sio kunitenda mimi hivi. Kumbuka nakupenda mimi. Ghafla baba aligeuka na kumchapa kofi zito Chris shavuni. Alafu akamnyosha kidole huku akimwambia kwa hisia kali na machozi yakimlenga machoni, sasa ndio wakati wako wa kupata ulichokuwa unastahili. Nimeumia sana kwa kukatisha uhai wa mdogo wangu bila ya hatia yoyote. Mara Barbara akadondoka machozi huku akiendelea kwa kusema, kamanda mkuu, nakutegemea katika hili. Naomba sheria ichukue mkondo wake. Kisha akatoa memory card katika simu yake na kumpatia kamanda mkuu huku akimwambia, ushahidi wa sauti yake upo humo. Nadhani alioshirikiana nao wengine mmeshaanza kuwakamata. Mimi nitakuja baadaye ofisini. Baada hapo Chris alitolewa nje na kwenda kuingizwa kwenye gari la polisi, wakaondoka naye. Huku Barbara akawa amebaki amesimama vile vile analia bila ya kutoa sauti. Ikiwa Veronica na ndugu wa Barbara wamebaki hoi kwa mshangao. Ukimya ukatawala. Mara mama Barbara akaanza kulia. Punde si punde mama mdogo na shangazi yake Barbara wakaanza kulia na kusikitika. Ndipo baba Barbara aliponyanyuka na kwenda kumkumbatia binti yake Barbara, akawa anambembeleza. Veronica akaamua kuondoka, ambapo moja kwa moja alirejea nyumbani kwake. Akamkuta Innocent akiwa anamnywesha maziwa mtoto. Lakini kutokana na jinsi ambavyo Veronica anaonekana kuchanganyikiwa, ilimfanya Innocent amuoji, na Veronica akamuelezea kila kitu kilichotokea nyumbani kwa Chris, ambapo Innocent pia alibaki hoi kwa mshangao. Chris akafikishwa mpaka kwenye kituo cha polisi. Akakutana na Ivani ambaye ndiye alikuwa mlinzi wa nyumbani kwa Haji pamoja na Mariamu, akiwa ndo anatolewa nje kutoka katika chumba cha mahojiano huku analia na mwili mzima ameloa jasho. Kisha Chris aliingizwa kwenye chumba hiko na kuanza kuhojiwa, ambapo mwanzoni alionekana kuwa akificha ukweli. Ikabidi wambane kwa kumpiga shoti na mateso mbalimbali mpaka akaongea kila kitu alichokifanya yeye pamoja na Joshua. Baada ya hapo jeshi la polisi lilifunga safari mpaka nyumbani kwa Joshua, ambapo mara baada ya kugonga geti ni Joshua mwenyewe ndiye aliyefungua. Lakini alipoona polisi alishtuka na haraka akakimbia kurudi ndani. Askari polisi wakamkimbiza Joshua mpaka ndani, ambapo walimkuta sebuleni kwake. Wakamfunga pingu, huku askari polisi wengine wakawa wanafanya upekuzi wa nyumba nzima. Na hapo ndipo chumba kimoja kilichokuwa kimefungwa na funguo wakamkuta Zuena akiwa amelala sakafuni, hana nguvu kabisa mwilini na ana tumbo la ujauzito. Pia chumba kingine wakamkuta Faraji akiwa amefungwa kamba mikononi na miguuni, ambapo mwili mzima akiwa na vidonda vingi. Ikabidi wawachukue Zuena na Faraji wakawapeleka hospitalini. Halafu Joshua akafikishwa kwenye kituo cha polisi na kufanyiwa mahojiano, ambapo alikubali kuwa ni kweli alishirikiana na Chris na wakamuua Catherine. Majalada ya kesi za mauaji yakafunguliwa dhidi ya Joshua, Chris na Nestina, ambapo Nestina pia alikuwa na shtaka la kumsaidia Haji Ibrahim Kawela, huku Ivani akiwa anakabiliwa na shtaka la kushiriki na kuwaficha wauaji, yani Joshua pamoja na Chris. Hali ya kuwa Joshua pia ana shtaka la pili la kuwateka Zuena pamoja na Faraji, na shtaka la tatu ni la kumbaka Zuena na kumshambulia Faraji. Kuanzia hapo basi, katika tarehe tofauti tofauti kesi zao zikawa zinasikilizwa mahakamani, huku Babla, Zuena, Faraji, Veronica, Mariamu na Rozi wakawa mashahidi waliokuwa wakitoa ushahidi mbalimbali mpaka siku ambayo wote walikutwa kuwa ni wenye hatia kwa mujibu wa sheria za nchi ya Tanzania, na kisha tarehe za kusomewa hukumu zao ikatajwa. Baada ya siku chache, hatimaye siku ya kutangazwa kwa hukumu zao ikafika. Hivyo Innocent na Veronica walikwenda kuwapitia Faraji na Zuena hotelini, wakaenda nao mahakamani. Walipofika, Innocent akabaki ndani ya gari pamoja na mtoto Faraja. Halafu Veronica, Zuena na Faraji wakaingia ndani ya mahakama. Kisha Ivani, Nestina, Chris na Joshua wakapandishwa vizimbani. Alafu hakimu akaanza kusoma hukumu zao ambazo ilikuwa ni kwamba Nestina, Chris na Joshua walihukumiwa vifungo vya maisha gerezani, huku Ivani akihukumiwa miaka 30 gerezani. Kisha mfungwa Haji Ibrahim Kawela alipandishwa kizimbani na hakimu akaanza kusema, baada ya mahakama kujiridhisha kuwa ndugu Haji Ibrahim Kawela hakuhusika na mauaji ya Bi Catherine Boniface Maindo, imeamua kumpunguzia adhabu ndugu Haji Ibrahim Kawela kutoka kwenye hukumu ya kunyongwa mpaka kufa, na sasa atatumikia kifungo cha maisha gerezani kwa hatia pekee ya kuhusika na mauaji ya Bi Jacqueline Yunus Omanzi. Faraji na Zuena wakaonekana kufurahia, lakini Veronica alibaki kimya. Alafu ghafla akasimama na kuanza kusema kwa sauti ya juu, ndugu hakimu, ninaomba aje mumfutie hukumu hiyo pia, kwa sababu siyo yeye aliyemuua Jacqueline, bali ni... Kabla hajamaliza kuongea, ghafla akaingia Innocent ndani ya mahakama hiyo akiwa na askari polisi wawili. Akatoa kitambulisho kinachoonyesha kuwa yeye ni askari polisi mpelelezi, huku akisema, hakimu, mimi ni askari polisi mpelelezi. Tumekuja hapa tunaomba ruhusa yako tumkamate Veronica kwa shtaka la kuhusika na mauaji ya Jacqueline Yunus Omanzi. Hapo ndipo Haji, Zuena, Faraji, Joshua, Chris, Rose, Nestina Mariamu, Babla na wazazi wake waliposhtuka kwa mshangao, huku Veronica akawa anamuuliza Innocent kwa taharuki, Awadi, kumbe wewe ni mpelelezi? Ah, Awadi wewe. Innocent akajibu, ninaitwa Innocent na sio Awadi kama unavyonitambua. Nilikuwa karibu yako kwa upelelezi maalum, na ndipo nilipobaini kuwa wewe ndiye uliyemuua Jacqueline. Afande, naomba mumfunge pingu huyo, mwende naye kituoni. Veronica akaanza kulia, alafu akafungwa pingu na kutolewa nje ya mahakama. Wakampandisha katika gari la polisi na kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Wakati huo Nestina, Joshua, Chris na Ivani wakawa wamepelekwa gerezani kuanza kutumikia adhabu zao, huku Haji akiwa amerudishwa gerezani, lakini amechanganyikiwa kwa kile alichokisikia mahakamani dhidi ya mpenzi wake Veronica, ambapo hata uraiani kwenye familia ya Jacqueline mjadala ukawa ni huo. Pia Faraji na Zuena wakabaki wakiwa hawaelewi kutokana na kile kilichotokea mahakamani. Veronica akaingizwa kwenye chumba cha mahojiano, na huku ndiko alikoanza kuelezea huku akiwa analia.
Ilikuwa ni siku ambayo nilirudi hapa Dar es Salaam nikitoka China. Ilikuwa ni saa 3 usiku. Ndipo ilipofika saa 3 usiku nikapigiwa simu na Joshua, akaniambia kwamba Haji ananisaliti na akitaka kuamini basi niende nyumbani kwake muda huu, nitamkuta huyo msichana ambaye ananisaliti naye. Lakini nikamjibu uongo, namsingizia. Sikumwamini kabisa Joshua, lakini moyo wangu ukanisukuma niende. Ndipo nikatoka nyumbani usiku ule nikaenda nyumbani kwa Haji, na kwa kuwa mlango wake huwezi kuufungua kwa nje bila funguo, na kwa kuwa na mimi funguo za nyumbani kwa Haji muda huo nilikuwa nimezisahau kule nyumbani kwetu, kutokana na kukurupuka kutoka haraka, ikanibidi nigonge mlango, na kweli ndo akafungua mlango msichana ambaye ndio Jacqueline. Na niliumia sana kwa jinsi ninavyompenda Haji, na nilikuwa nina wivu sana kwake. Sikutaka hata kumwongelesha Jacqueline. Nilipita kuingia ndani, nilipokuta kisu mezani, nilichukua na kumchoma nacho tumboni mara mbili, akaanguka chini na kuanza kutapatapa. Nilichanganyikiwa sana kwa sababu ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kumshambulia mtu vile, lakini sikujilaumu sana. Niliingia chumbani na kumshikisha Haji kile kisu ili nimkomeshe na nimfunze kutonisaliti kwa kumwaminisha kuwa yeye ndiye aliyeua. Na Mungu anisamehe sana, Haji ameteseka katika hali ambayo sikutaka ifikie. Lengo langu lilikuwa ni kutaka ajifunze kutonisaliti.
Jalada la kesi ya mauaji dhidi ya Veronica likafunguliwa. Hivyo basi, kwa tarehe tofauti tofauti kesi yake ilisikilizwa, ambapo Joshua ni mmoja kati ya mashahidi waliopandishwa kizimbani ili kutoa ushahidi wa jinsi alivyompa taarifa Veronica Ya kuwa Haji yupo na mwanamke nyumbani kwake ambaye ndiye Jacqueline. Lakini kesi ya Veronica ikaanza kuwa ngumu kutokana na Haji kwa kupitia mwanasheria wake akawa anapinga kesi hiyo kwa kuamini kuwa Veronica anafanya vile ili yeye awe huru. Innocent akawa ndiye shahidi wa ziada, akathibitisha ukweli huo kwa kutoa ushahidi wa sauti ya Veronica wakati alipokuwa akiota usiku, kwa kuyaongea matendo yote aliyoyafanya katika siku aliyomuua Jacqueline. Kutokana na ushahidi huo ndipo mahakama ilipojiridhisha kuwa Veronica Anthony Makali ndiye aliyehusika kumuua Jacqueline Yunus Omanzi. Hivyo basi Veronica akahukumiwa kifungo cha maisha na Haji akafutiwa hukumu yake, pia akaachiliwa huru. Ambapo Haji alikuwa ni mtu wa kulia sana kwa jinsi ambavyo watu wake wa karibu ndio waliofanya mauaji ambayo yalimpelekea yeye kuteseka bila ya hatia. Siku ambayo Haji alitolewa gerezani ndipo kwa mara ya kwanza alijua kuwa Veronica alijifungua mtoto ambaye yeye ndiye baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Faraji. Ikamfanya angalau atabasamu, ila bado moyoni mwake alikuwa ni mwenye maumivu makali, ambapo alilia zaidi mara baada ya kufika makaburini kwa wazazi wake wote wawili. Pia akafika katika makaburi ya Jacqueline na Keti, ambapo huko ndipo alipokutana na Barbara pamoja na familia yake, yani ndugu wote wa marehemu Jacqueline pamoja na marehemu Keti. Wakaombana msamaha pamoja na kuwaombea marehemu Jacqueline, Keti, Mzee Ibrahim Kawera na mke wake ili waweze kupumzika kwa amani. Hatimaye shirika la nyumba la taifa likamtaka Haji Ibrahim Kawera kurudi kazini na kumpatia nyumba ya kifahari pamoja na gari la kifahari, hali iliyoleta furaha kwa wafanyakazi wengi waliokuwa wanafanya kazi pamoja na Haji kipindi cha nyuma. Baada ya Zuena kujifungua mtoto wa kike na kumlea kwa miezi kadhaa, ndipo Haji alitumia cheo chake kumwombea Zuena ajira katika shirika la nyumba la taifa na akafanikiwa kupata. Rosie akarudi kuwa dada wa kazi nyumbani kwa Haji na kumlea mtoto wa Haji ambaye ni Faraja pamoja na mtoto wa Zuena, huku Faraji akaanza kujiandaa kwa ajili ya kurudi chuoni kuendelea na masomo yake, hali iliyopelekea familia hiyo kusimama tena imara. Furaha ikarejea na kuwa wenye amani maradufu, huku jina la The Killer likiwa ndilo jina la kumwita Haji kwa utani kutoka kwa rafiki zake, wadogo zake pamoja na wafanyakazi wenzake. The Killer.